Tuletee mtu mmoja kama rais na mtu mmoja kama deputy. Tusonge mbele. But si watu ya Kalonzo ati sababu pande Kalonzo anajua Raila ako ndani. Ah, hiyo niko ndani ya mchuzi. Raila anajua Ruto ako ndani, ah, niko kwa payroll. Ruto pia anajua akitolewa na tulete Raila, ah, anajua ako kwa pesa. My friend, wa Kenya, vijana wadogo. Mimi nazungumzia vijana wadogo kama mimi. Tuache siasa ya mawe, siasa ya rungu, siasa ya panga. Tukifanya hizo siasa hatutapata haki yetu kama Wakenya. Hiyo ndio nataka kujumba, maana nataka kupewa Kenya. Usiwahi amini Wetangula, usiamini Ruto, usiamini Mudavadi, usiamini Gachagua, usiamini Raila, usiamini Uhuru Kenyatta, usiamini Kalonzo Musyoka. Jiamini kama Mkenya. Kisha tuite hao viongozi tukalisha hapa chini, tuambie wakati ni sasa, tunataka kiongozi kama gani? Kama huyu. Na tunachukua huyu kiongozi. Langu jina ni Mjukuu, mtetezi wa wanyonge. Wakati itafika utachagua kiongozi. Ukichagua bwenyenye watakumaliza kabisa.
Na ni kugodha kugodha. Nataka nianzishie hii mambo ya Ruto nikimwambia ni lazima azeke. Ninaona unaendelea kudanganya watu na mambo za machapati huku. Ati 100 chapati sijui nini. Ni mashine gani inaweza tengeneza chapati sijui ngapi? Hizo zenye unadanganya watu nazo. Wachana uongo Ruto, tumechoka na mauongo. Hii mambo yako ya kutua Nairobi unaendelea kudanganya watu, tumechoka nayo. Ulishaamua kutoa NDINDI NYORO kwa hiyo kiti venye ulimtoa. Na tulikuambia usiguze mlima, haukusikia. Hiyo ndio mambo yenye unaendelea kudanganya watu nao huku. Watu wenye walikuwa wanafanya kazi kwa bunge umeamua kuwatoa. Na kina NDINDI NYORO walikuwa wanafanya kazi. Na nimeona kina Kimani Ichung'wah wameamua kumchapa wakiwa kwa hiyo bunge. Ati wanasema ni pesa za finance alikuwa anaiba. Na hakuna pesa yoyote ya finance NDINDI NYORO alikuwa anaiba. Ni pesa zake, hata hakuwa anatumia mshahara wake, alikuwa anatumia nini yake kutengeneza kwake nyumbani. Lakini kuna watu wanampiga vita kwa hiyo bunge. Wataki kusikia NDINDI NYORO akiongea. Na NDINDI NYORO ni mtu mwenye anajua venye anatengeneza kwake Kihora. Kihora Stadium. Because he's a good leader. Anajua venye wananchi wanapitia. Si kama ninyi mang'ombe wenye mnakuja juu ya magari, mkuje mdanganye wa Kenya juu ya gari. Mzunguke Nairobi tu watu wa risk, mkuje kutudanganya. Hizo ndio vitu zenye mnafikiria. Nyinyi watu wote wa KANU tunawaambia mtaenda nyumbani. Tumechoka na watu wa KANU. Kuanzia na huyu wa Munyoro, kuanzia na huyu Kasongo, wote waende. Hakuna mtu mwenye tunataka, tunataka watu wazuri wenye wanajua raia wanalia nini. Akina Babu Owino, akina NDINDI NYORO, watu wenye wanajua maisha yenye tunapitia, ungumu wenye tunapitia, si watu wenye wanafikiria tumbo zao. Leo Kalonzo ameenda kufikiria tumbo yake, ameacha watu wake nyuma. Hizo ndio vitu zenye hao watu wanafikiria. Hakuna kitu wenye wanafikiria ya muhimu. Wataki kutufikiria venye tunapitia mangumu huku usiku na mchana. Tumechoka kulia juu ya hawa viongozi. Kama Kasongo ameishi kudanganya watu, atawekea sijui aangarishie muto ati samaki zikuje. Hizo ndio uongozi yenye ako nazo. Mimi ndaambia Kasongo ni miaka mbwegze tu amebakisha azege akiendanga. Hakuna uzuri yenye anatuletea. Mahospitali watu watalia usiku na mchana. Hiyo hospitali iko hapa. Mama Lucy, enda angalia vitanda venye ziko. Hakuna kitu yenye tunasaidiwa nayo. Lakini angalia kijana Kihora, kijana wa Kihora mwenye amekuja kuchujwa kutolewa kwa bunge, mwenye ametolewa kutoka kwa bunge, NDINDI NYORO. Enda uangalie kwake, hospitali amejenga, enda uangalie mashule amejitengeneza, na hajatumia singo, mshahara wake ndio ametumia pale, hajatumia vitu za government, ni mshahara wake alikuwa anatumia.